Pishana, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Ndoa sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta. Ndoa ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba. Uvumilivu katika ndoa nao umetoweka. Ndoa za leo.
Moyo, vipi?
Angalia simu aliyotuma shemeji yako. Maskini moyo wangu, mapenzi yanataka kuniua kwa kifo kisicho mwani.
Pole rafiki yangu, yataisha.
Malaika, kwani unahisi kuona nini ndani ya moyo wa leo na ulimi wake kuhusu mapenzi yake na hisia zake za mapenzi kwangu?
Moyo namuona tu amelifungasha robota la uongo ndani ya moyo wake na tabasamu la bandia, huku kwikwi ya kiu ya kimatamania kimapenzi ikielekea kumuisha.
Unipende kama nilivyo msera, mapenzi ya dhati mimi nayo Ashura. Ulize bibi hata babu anajua navyokupenda wauli dua. Kwanu msosi draft watu gari tembere, vile navyonipenda unasema nimepiga ndere. Dere, dere ko mama, dere, dere ko mama. You, I need you, I love you, I need you. Unipende kama nilivyo msera, mapenzi ya dhati mimi nayo Ashura. Ulize bibi hata babu anajua navyokupenda wauli dua. Kwanu msosi draft watu gari tembere, vile navyonipenda unasema nimepiga ndere. Dere, dere ko mama, dere, dere ko mama.
Hello, shosti wangu kweli wa moyoni.
Pesa, naomba uje nyumbani kwangu unishauri juu ya mpenzi mlionitafutia wewe na mwenzako Malaika, maana naona vituko vinazidi kunichosha.
Halo, binti, binti. Binti mzuri, hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Nimemkuta Kalma.
Eh, yupo.
Sawa sawa. Mwambie anaitwa na Dr. Rubiki.
Ah, sawa.
Malkia Kalma, mimi ndio mgeni wako.
Shida ni nini?
Kama kuna nafasi ya mazungumzo tukazungumzie ndani, itakuwa vizuri zaidi. Lakini kama nafasi hiyo haipo, basi tutazungumza hapa hapa.
Mazungumzo yapi?
Mazungumzo ya kumpata mwanangu. Kalma, najua kweli ni makosa mengi sana nimekufanyia na ninajuta. Nipo tayari kulipa fidia.
Kuikomboa damu yangu.
Kwa damu ipi?
Kalma, huyu ni mwanangu.
Kwa ujauzito upi? Eh?
Kalma, nimekukosea sana na ninakuomba msamaha. Nisamehe sana mpenzi wangu. Tusijitazame jana yenye hasara, tuitazame leo yenye faida.
Nisikilize wewe nikwambie. Tena unisikilize. Huyu mtoto nimzungumzia wewe hapa. Yupo kwa Dr. Rubiki, ambaye ulinipa pesa mara tatu ili nitoe ujauzito ulionipa, ili tu mke wako asiuone ujauzito. Si umenielewa?
Imesomwa tutaondoka, tukambatane na wale wenza wetu. Mbona imekuwa ndivyo sivyo? Ndoa za leo zimekuwa songo mbingo. Babu na bibi zetu waliishi tena kwa miaka mingi, japo wao walikosana, lakini wazee wetu walivumiliana. Ndoa za leo miezi 6, mateke na mangumi, talaka kupeana. Kwenye ndoa tunapishana, wengine
Mapenzi si mchezo.
Jamani, pole mwanangu. Nisamehe rafiki yangu kwa kukatia simu yako jana. Mwenzio nilikuwa ICU Muhimbili. Nilienda kumuona mama wa shangazi yangu.
Na baada ya kutoka Muhimbili, kwa nini hujanitafuta mpaka nimtume Iba aje akufuate?
Mbona kama una siri nzito ndani ya mtungi?
Mimi na uchungu na roho za wazazi wangu.
Ninawaua.
Hata kama huwezi kufanya hivyo.
Hata ukija juu kiasi gani.
Kwa nini unamtishia amani ya kushukuru mamangu?
Muulize mama yako akwambie baba yako ni nani.
Polisi zisikilizwi.
Hivi mimi sifai kukuoa wewe.
Hii nchi tutaisafisha.
Kama sio chulo.
Hii biashara yako haramu ya utumwa
inaniuma sana Shari.
Amani hakuna hata kidogo.
Oh, oh. Sina nyota, nyumba, gari wala do. Isije siku ukasema no, talia ukiniacha mimi nitaumia roho baby, kweli mimi nakupenda.
Nisamehe, nilichanganyikiwa.
Pesa, nimekuita hapa kwa mambo mawili, rafiki yangu wa thamani. La kwanza, uniue au uniokoe kuhusu shemeji yako leo. La pili, nilikuwa simjui mkanga chipsi, kupitia wewe na Malaika nikamjua leo. Sasa nijuze, anafaa kuwa mume wangu au hafai kuwa mume wangu? Pesa, unapenda mimi niishi au unapenda mimi nife?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nataka unijibu hayo.
Ndoa sio mbaya.
Nataka uishi kama Kobe kipenzi.
Je, niolewe na leo au nisiolewe naye?
Toka kwa Mungu Baba.
Leo ni rafiki yako, na tangu jana nyumbani hapa hayupo. Hata wewe hujui alipo rafiki yako.
Ulinipa pesa ili nikatoe ujauzito kwa Dr. Rubiki, na nikatoa ujauzito. Sasa hivi ni ujauzito gani unaotaka wewe? Ni mtoto yupi huyo?
Kalma, kwa mujibu wa maneno ya Dr. Rubiki, ukuutoa ujauzito.
Kama unahisi sikutoa ujauzito, kinachotakiwa hapa wewe ni unidai pesa zako ulizonipa kutoa ujauzito na sio kunidai mtoto mimi. Si unanielewa?
Kalma, mimi sidai pesa. Mimi ninahitaji mtoto na nipo tayari kumkomboa kwa gharama yoyote ile.
Sina mtoto, sahau kuhusu mtoto. Hivi kwa nini ulikatisha masomo yangu wewe?
Kalma, nisamehe sana kwa hilo. Na hapa na hilo nililolitenda, nipo tayari kukufidia.
Unajua unanipotezea muda sana wewe. Sikiza nikwambie. Kama kweli wewe unajutia toka moyoni kabisa na msamaha wako ni wa dhati, mimi niko tayari kusamehe. Nenda, njoo na mke wako. Usiigize utu. Wewe sio mtu, wewe ni zaidi ya shetani. Mwenyezi Mungu amekupa mke mwenye heshima sana, lakini unamdhalilisha kwa kusaliti ndoa yako, kwa tamaa zako za kutembea na vibinti vidogo, mfano wa wajukuu zako na watoto zako. Wewe
Malkia Kalma, hizo enzi zilishapita. Mimi kwa sasa ni mtu mwingine. Usikumbuke hayo yaliyo.
mke wako ni mtu mwema sana, ni mwenye upendo na mwenye huruma, lakini kwa nini sio kama mke wako wewe? Hivi ni mabinti wangapi wa watoto wa watu ambao umewaharibia maisha yao? Nyumba ngapi ulizowapa watoto wa watu? He? Hivi mfano mke wako angeamua kufanya kama unavyofanya wewe, ungejisikiaje?
Hivi mapenzi ni nini?
Mapenzi ni sehemu ya maumbile ya binadamu, kihisia na matendo.
Hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Si hivyo. Si hivyo tu. Mbona machozi, vipigo, maudhi hukuvitaja?
Sikuvitaja kwa kuwa si sehemu muhimu ya mapenzi. Ndani ya hisia na matendo ya kimapenzi kuna utashi wa maisha ya kiutu na heshima. Na mapenzi tumeumbiwa sisi wanawake na wanaume wameumbiwa matamanio.
Kivipi?
Mwanamke huanza na 0% katika kuyaingia mapenzi, na wanaume huanza na matamanio kwa 100%, na hapo ndipo shida huanzia.
Ni shida ipi?
Wanaume wao kwao ni rahisi kuzishusha hisia za matamanio ya kimapenzi kwa kuwa si viumbe vya upendo, na upendo huwa haufi kirahisi my dear. Ila matamanio ni kwikwi ya kiu ya kimihemko, na ikipata hata funda tatu tu za maji, kiu huisha.
Sasa kwa nini tunakubali kuolewa na wanaume wanaotutamani na sio kutupenda?
Tunakubali kwa kuwa sisi wanawake tunapenda heshima na watoto, na sisi huwa hatuna vitu vingi hapa duniani tunavyovipenda kama wanavyovitamani wanaume.
Hebu nifafanulie.
Sisi wanawake tunapenda urembo, kula vizuri, kulala pazuri, mziki mzuri, kuabudu kikweli kweli, na wanaume utamani kila wakionacho.
Kwa unavyomuona leo, unahisi ni twiga au ni fisi?
Ndoa za leo sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta. Ndoa za leo ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba. Ndoa za leo.
Malkia Kalma, naomba unisikilize.
Jeff, naomba utoke kwangu. Sitakubali kabisa uniharibie maisha yangu, na mimi nitakuja kwa mke wako kukuharibia. Si unalielewa hilo?
Kalma, kama upo tayari kuivunja ndoa yako, usiolewe na huyo kiboko. Nipe nafasi mimi, nitakuoa.
Hivi kwani ni askari wewe? Jeff, nimwambie mume wangu, nimwambie kitendo cha ukatili wa kijinsia ulichonifanyia kipindi nilikuwa mtumishi nyumbani kwako. Nimwambie?
Naba. Shangazi yako yuko?
Shangazi alikuwa ndani.
Wamesahau jana maji ya moto, jana ni mapito. Tena wamesahau ndoa ni maagizo toka kwa maandiko.
Mume wangu, naomba upoe na uvumilie. Naomba ustahimili. Unisamehe mume wangu. Kwani Mungu peke yake ndo mkamilifu. Sisi wengine wote ni wanadamu tu. Mume wangu, maisha ya ndoa yana changamoto nyingi sana. Na ndoa inahitaji uvumilivu. Mume wangu, kuishi wawili kunahitaji uvumilivu sana. Unahitaji tuvumiliane. Mume wangu, nivumilie na unisamehe ili mapenzi yetu yaweze kudumu. Naomba uwe mume bora na mfano hapa duniani kwa kumsamehe mke wako kwa mazito niliyokufanyia. Nakuomba unisamehe mume wangu.
Kwenye ndoa tunapishana, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Ndoa sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta. Ndoa ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba. Uvumilivu katika ndoa nao umetoweka.